Baada ya kuwazungumza hao haya watu wa sunna, sasa tufanya nini katika kukawim na kusimama dhidi ya duati na da'wa potofu kama hizi na namna zinavyokuja na kasi? Hapa kuna masuhulia makubwa sana. Watu wa haki watakikana wachangamke katika ile haki waliokuwa nayo kuieneza, kama vile watu wa batil wana bidii sana. Usiseme kuwa mimi lakini sikusoma, mimi si mlinganizi. Mtu wa sunna lazima atafute ilmu mwanzo. Alafu pia kwa kadri ya vile Allah amekuwezesha. Mimi siwezi kusomesha, lakini kwani siwezi kuchukua darasa ya sunna nikaituma kwa mtu fulani akasikiliza? Fanya hiyo kazi. Watu wafungua magrupu haya ya WhatsApp ya upotofu, wewe ukafungua ukawa watuma pale darasa za sunna. Funga, hakuna mtu kutuma kitu, ni wewe tu. Anayetaka faida tabaki. Fikisha. Nunua vitabu, pelekea wanafunzi wasome, waache watu wafaidike. Ikiwa una uwezo wa kimali, Allah amekufungulia, jenga misikiti, simamisha sunna. Sheikh Al-Albani maneno mazuri yasema, watu wataka kusimamisha daula ya Kiislamu ulimwenguni na washindwa mitaani kwao kusimamisha misikiti ya sunna. Mwanzo watu wasimamisha misikiti ya sunna mitaani. Allah amewapa uwezo, jengeni misikiti, iteni vijana ambao wamesoma sunna waje misikitini wasomeshe. Biidhnillahi ta'ala, kila mmoja katika watu wa sunna akiona ana jukumu fulani ambalo yuwaweza kufanya akafanya kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, sunna itaenea na hawa watu wa batil watakuwa hawana mahali pa kuweka miguu, sababu wao huweka nyayo yao katika sehemu ambayo haijafika sunna na watu hawajafikiwa na elimu, ndiko wanakoelekea. Kwa watu wakunjue mbawa zao, waelekee mahali waweza kufika, fika. Na Allah akikujalia kwenda kusoma, rudi kwenu kafanyie da'wa. Unakwenda kusoma, masha Allah, kiwango kikubwa cha ilmu wachukua, kisha ukirudi wa mwalimu wa madrasa peke yake, na msikitini usomeshe chochote. Mbona ufanye dawa? Nasomesha madrasa, si dawa ile. Fundisha Waislamu waelewe sunna, fikisha kwenye misikiti khutba za Jumaa, weka halaka ndani ya misikiti, watu wafaidike. Haijatosha kuwa ni mwalimu wa madrasa peke yake, la, pale wafanya khairi, jazakallahu khairan, lakini una uwezo wa kufanya zaidi ya hivyo, fanya. Ikiwa sasa umefungwa kila mahali, huruhusiwi kuzungumza misikitini, upewi nafasi masala mengine, lakini usitosheke kuwa mimi ni mwalimu wa madrasa basi, la, fika kwa kadri ya vile Allah atakuwezesha, ili kupambana na kasi wanaokuja nayo watu wa bid'a, kwa kadri ya vile Allah amekupa uwezo wako, fikisha.